Asanteni. Salamu alaikum. Mungu yu mwema. Your Excellency, ukisikia fujo hawa jamaa ndo walinifanya mimi niwe gavana. Na nitaongea mambo yao nikimaliza. Lakini kwa sasa hata mimi pia unajua sasa hivi Kenya tunaenda mambo matatu matatu peke yake. Hata mimi pia yangu si mengi, ni matatu peke yake. Ya kwanza mimi nilikunongonezea Your Excellency, nikakwambia ya kuwa hii mambo ya e-mobility ni lazima kuwe na national legislation, sheria. Na mimi nashukuru nimesikia Waziri Murkomen, he has taken the right step. Lazima kuwe na sheria ili iweze kuwachunga wale wenye fanya biashara na pia vile vile kuwachunga hawa waungwana. Kama serikali ya county sisi tuko tayari kuweza kuwasaidia kama kuna sehemu mnahitaji mambo ya charging stations na exchange stations, tuweze kuhakikisha ya kuwa ziweko kwa wingi. Pia vile vile, Your Excellency, hawa mabwana, ili jambo limeweza kuanzishwa hapa hapa Mombasa. Itakuwa ni jambo la aibu kama na sisi kama county 001 tutakuwa sio wenye kuendeleza mstari huu. Kwa hivyo kama serikali ya county ya Mombasa, kwanza Department ya Public Health, Department ya Inspectorate na Department ya Revenue, pikipiki zao sasa tunatoa amri zitakuwa ni electric ili tuweze kwenda sambamba na dunia nzima. Pili, Your Excellency, mabwana na mimi pia sijui niseme ya kuwa na, lakini pia nikisema ni si vibaya, sio? Mabwana, Your Excellency, they made me who I am and I am forever indebted. Mimi nataka safari hii mulinipandisha pikipiki zile za petroli na pikipiki zile nyingine. Kwa hivyo mimi najitolea, sub county hapa katika Mombasa ziko 6, kuna sako 6. Kila sako, Your Excellency, tunapeana pikipiki hizi za electric mbili mbili waweze kujianzisha. Nadhani nimefika matatu, sio? Nikiongezea hapo itakuwa nimezidi hata rais. Kwa hivyo mimi, Your Excellency, ni kutoa shukrani za dhati, na najua tuna mazungumzo ambayo kwamba tunazungumza na waziri, sitotaka tuyataje sana kwa hapa, lakini kilio changu na msimamo wangu kama gavana wa waungwana hawa ya kuwa sitokuwa gavana yule ambaye kwamba kama nazunguka na wewe sana, kila unapokwenda unasikia kwa tunaomba hiki, tunaomba hiki, tunaomba hiki. Mimi nitakuwa ni gavana ambaye kwamba nataka kuacha rasilimali ya wana Mombasa iweze kuwafaa watu wa Mombasa. Kile tutaomba tuombe tuweze kusimama kwa miguu yetu, tutambae, tusimame. Na mimi nina imani, Your Excellency, yale mazungumzo tunataka tuyazungumze kwa sasa, lakini iko siku uwanja huu huu, Your Excellency, hapa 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 hapa, mimi niliapishwa hapa hapa, na hawa mabwana walikuja kwa wingi katika kiapo changu. Panapo majaliwa, ikifika mwaka 2027, panapo majaliwa ya Mungu ni mingi, na nikisema ya Mungu ni mingi, kuna na afya na uhai, lakini kama kura niko nazo, tutarejea hapa hapa kuweza kuapishwa tena. Lakini mimi nataka baada ya miaka 10, Your Excellency, niwaachie watu wa Mombasa rasilimali yenye kung'arang'ara. Asanteni sana na mubarikiwe. Thank you very much, Your Excellency.